إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah ya ilaha nnas bihaqi nahmaduka ya Allah bighairi waswas, nahmaduka ya Allah bighairi waswas mimma khalaqta min jadid wal jins, wassalatu wassalamu ala man huwa khairu jinnati wan nas wa alihi dhul akhlas wa ashabihi minhum Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa Abdullah ibn Abbas. Ahbabi fillah, usikum wa iyaya bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Mola ambaye kwa ukarimu wake, kwa utukufu wake katuafikisha kuidiriki siku ya leo, si kwa ujanja wetu wala kwa nguvu zetu, isipokuwa kwa makadirio yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Ni vizuri kwa sisi Waislamu kumshukuru Allah katika hali ya kauli na katika hali ya utendaji. Mara nyingi tupenda kuzungumza neema kubwa duniani, pia ni ya kwanza, ni mtu kuwa hai, neema ya uhai. Na kama neema hii ingekuwa inanunuliwa, manake wenye pesa ambao wanafikisha kiwango kinachohitajika wangeendelea kuwa hai, na wale ambao pesa wanayo lakini kiwango hawafikishi wangekuwa ndio ambao wanaondoka. Lakini hii neema hainunuliwi. Huwezi kusema Allah niache leo, kesho, kesho kutwa nitalipa kiasi fulani. Hapana. Kwa tunasema neema kubwa duniani ni neema ya uhai. Vipi tunatumia uhai wetu ndio kipengele ambacho Muislamu anatakiwa apate ibra, apate mazingatio. Na baada ya neema ya uhai, neema inayofuata ni neematul Islam, neema kuwafikishwa wewe kuwa ni Muislamu. Maanake umejisalimisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya utii, kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujitenga mbali na ushirikina, ukafuata maamrisho ya Allah aliyokataza ukaacha. Hiyo inakuwa ni kheri kubwa kwako. Tunaendelea na darasa letu, lakini pia kabla kuendelea na darasa bado tunasisitiza kufanya wingi katika hali ya kumtakia rehma kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Siku moja masahaba walikuwa wamekaa pembeni, ghafla akatokea Mtume sehemu ambayo alikuwa amekaa mtu wenyewe wamekaa, akatokea Mtume mazingira kama hayo. Wakamfuata Mtume, akamwambia Mtume, tushafahamu vipi tukusalimie? Fahimna kaifa nusallim la, vipi tukusalimie? Shida kaifa nusalli alayhi. Shida tulionayo hapa tunaulizana kauli ya Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Sasa wanaulizana maswahaba vipi wamtakie rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamwambia qulu, semeni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidun Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad innaka Hamidun Majid kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidun Majid. Mtume akawafundisha hivyo. Kwa vipi Muislamu amtakie rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tumtakie rehma kwa mafundisho yeye binafsi amefundisha masahaba na akiwa amefundisha umma wa Kiislamu kwa ujumla. Tuko pamoja eh? Tunapendelea kukumbushana hayo kwa sababu ndio masiku ambayo watu wamekuwa na kauli huku na huku. Kikubwa tuyafuate mafundisho kama alivyoelekeza yeye Mtume. Tuendelea na darasa letu la ash-shafaa. Darasa la shafaa maashara almuslimin ni darasa kubwa. Alhamdulillah, kiasi alichotuafikisha Mwenyezi Mungu tumeendelea kukumbushana kuhusu shafaa na kipengele baada ya kipengele. Tumeona nafasi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika zoezi la shafaa, Lakini pia zoezi la manabii wengine kuachana na Mtume Muhammadin, lakini pia shafaa ya malaika. Tukaangalia inakuwa vipi shafaa ya malaika, na tukawa tumeanza pia shafaatu shuhada, shafaa ya mashahidi, na hilo ndio darsa ambalo tulishia. Na leo insha Allahu taala, kabla ya kuangalia kurasa mwingine kuhusu shafaatul wildan, tutaendelea na shafaatu shuhada. Hawa mashahidi bado tutaendelea kukumbushana leo. Naomba mmoja aje achukue karatasi ili tuwe hadhir kwa pamoja. Tuliangalia hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema shahidi siku ya Kiyama atawaombea shafaa watu 70 katika ahlu baitihi, watu wa familia yake, watoto, wake zake, ndugu zake. Wanachuo wengine wakaenda mbali zaidi wakasema hii 70 imetajwa katika familia yake, lakini ghairu munhasir fi baitihi, watu hawa 70 ambao wanapata nafasi ya kuombewa shafaa na huyu shahidi sio watu 70 tu wanaofungamana na familia yake, bali hata nje ya famili. Na wengine pia wakasema idadi hii 70, idadi ya watu 70 ghairu munhasir, si idadi ambayo tu ni 70, 69, 70 imeishia hapo. Wakasema hii idadi imetajwa 70 bikathra, imetajwa 70 makusudio ikiwa ni wingi wa watu ambao watakaoombewa shafaa. Kwa wapo ambao wametosheka na dalil kuwa ni watu 70 ambao wataombewa shafaa na shahidi, lakini wapo ambao ulama wameenda mbali zaidi wakasema hapana, ni zaidi ya 70, na 70 imetajwa ikiwa imekusudiwa idadi ya watu wengi zaidi. Tukaangalia aina ya mashahidi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwataja. Sasa leo tukiwa katika kipengele hicho hicho cha aina za mashahidi, kipengele cha kwanza anasema ittafaqa alulamau ala anna shuhada thalathatu aqsami. Katika idadi tuliona wapo watano, hadithi nyingine wapo saba. Wanachuo wamekuja kuwachukua shuhada bil umumi, kwa ujumla, wakawagawa katika mafungu kuu matatu. Fungu la kwanza wakasema kuna shahidi dunia wal akhirah. Fungu la kwanza wakasema katika hawa mashahidi kuna shahidi anayefungamana shahidi wa duniani na akhira. Huyo ni aina ya kwanza katika fungu hilo waliogawa na chuo. Aina ya pili wakasema shahidu dunia, kuna shahidi wa kidunia hahusiani na akhira. Na aina ya tatu wakasema shahidul akhirati, kuna shahidi anafungamana na maisha ya akhira, shahidi wa akhira. Sasa tuangalie kwa kifupi hawa watatu, na sehemu kubwa ya darasa letu itakuwa ni namba 3 katika hao mashahidi ambao tunataka tuwatambue katika darasa letu. Huyu shahidi wa dunia na akhira ni shahidi wa aina gani? Wakasema fahuwa shahidul kamil shahada, fahuwa shahidul kamil shahada wa huwa arfa'u shuhada manzilati inda Allah wa afdaluhum maqaman fil janna wa huwa almuslim almukallaf at-tahir. Huyu shahidi dunia wal akhira ni shahidi yupi? Wanasema ni shahidi ambaye mwenye sifa ya ukamilifu wa shahada, yani shahada yenye ukamilifu, ndio huyu shahidi dunia wal akhira. Na huyu ni ambaye arfa'u shuhada manzilati inda Allah, katika idadi au aina au ujumla wa mashahidi, Huyu shahidi anakuwa ni shahidi mwenye kipaumbele zaidi kuliko mashahidi wote. Tunarudia, shahidu dunia wal akhirah ni mwenye ni yupi? Wanasema fahuwa ashahidu alkamilu ashahada, ni shahidi ambaye amekamilika katika sifa ya ushahidi. Ushahidi wake tunasema kama ni tukiweka katika asilimia, basi tunasema huyu ana asilimia zote 100. Na huyu shahidi namba moja ni shahidi ambaye arfa'u shuhada mazilat inda Allah, katika mashahidi wote ambao tutaangalia aina zake, huyu ni namba moja ambaye anakuwa katika level ya juu, daraja la juu kuliko mashahidi wote watakaofuatia. Wa afdaluhum maqaman fil jannati, na katika sehemu ambayo mashahidi wameandaliwa kuwa watakuwa sehemu hii, basi huyu shahidi namba moja yeye anakuwa katika sehemu bora zaidi yenye daraja zaidi katika pepo. Ni nani huyo? Wa huwa almuslim almukallaf at-tahir alladhi qutila fi alma'rikati mukhlisan lillahi din, mukhlisan lillahi niyya, muqbilan ghair mudbirin. Huyu ni ambaye kwanza ni Muislamu aliyepevuka, tahir, yuko safi, kauawa katika viwanja vya vita. Katika hali gani? Mukhlisan lillahi niyya, lengo lake la kufika katika vita mpaka kauawa alikuwa ana nia khalis, nia safi kabisa lillahi ta'ala. Muqbilan, akiwa amejitoa kabisa kuelekea katika hali ya kutetea dini. Ghair mudbir, si ambaye kaona mazingira sasa ya vita imekuwa hali sio, hali imekuwa tete, hali imekuwa mbaya, akabadilisha nia. Mazingira hapa ni kukimbia, ni kuondoka katika mazingira haya ya viwanja vya vita. Akawa hana nia hiyo, akawa na nia kupambana mwanzo mpaka mwisho. Sasa huyu sawau qatalahu ahlul harb au albaghi au quta'u tariq, sawa huyu katika kuuawa kwake aliuawa na watu anaopambana nao katika vita, ahlul harb dhidul muslimin, ndio ambao waliomuua, au aliuawa tu na watu waovu. Katika kupita kwake kakutana na watu waovu, wakamvamia, wakamshambulia na wakamuua. Au majambazi, quta'u tariq, watu ambao wanawadhuru wapitaji katika njia na kuwapora. Hawaishi kuwapora mali zao, bali na kuwadhuru zaidi, kuwasababishia kuwatoa duniani, kuwasababishia madhara ambayo yanapelekea wao kufariki. Sasa huyu mujahidi huyu sawa aliuawa na watu katika vita ambao walikuwa wanapambana nao, au alikutana na watu waovu wakamvamia wakamdhuru, au sawa alikutana na majambazi wakamuua, au katika hali ya vita kapambana akapata jeraha. Baada ya kupata jeraha, vita vimemalizika, watu wamerudi nyumbani, lakini huyu bado ana jeraha. Jeraha hilo ikawa ni sababu ya kifo chake, bado huyu anahesabika shahidu dunia wal akhirah. Kwa tunasema kwa kifupi, shahidu dunia wal akhirah ni ambaye kaelekea katika vita akiwa na nia ya kupambana lillahi ta'ala, hajahofia vitisho vyovyote vinavyopatikana katika maidanul harb, uwanja wa vita, akawa yupo tayari kupambana mwanzo mpaka mwisho. Katika mazingira kama hayo, ikatokea sababu ya yeye kuuawa au kupata jeraha, jeraha ambalo lilipelekea yeye kuwa sababu ya kifo chake. Huyu anaitwa shahidu dunia wal akhirah, na huyu ni shahidi ambaye arfa shuhada manzilata inda Allah, katika daraja watu watakaoweza kuzipata katika kipengele hichi cha shahid, yeye anakuwa katika level ya juu, nafasi kubwa, daraja la juu ambalo anatunukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tutosheke na kipengele hicho namba moja, ili tuangalie kipengele namba mbili kuhusu shahidi dunia wal akhirah. Tuangalie shahidi namba mbili ni nani? Shahidi namba mbili anaitwa shahidu dunia. Shahidu dunia, na huu ni msiba mkubwa ambao mtu ataonekana na majeraha, anaonekana amefia kabisa viwanjani, familia yake inajinasibisha kuwa alhamdulillah, ndugu yetu kafia katika hali ya vita, lakini mbele ya Allah akawa hana lolote. Huyu shahidi, kwanza kabisa sifa yake, man ghalla min alghanimati au mata mudbiran, ni mtu ambaye katika vita mapambano yamepatikana, baada ya mapambano wale maadui wa Uislamu wametenzwa nguvu na ghanima zikapatikana, Waislamu wakapata ghanima kupitia hao maadui. Baada ya kupatikana ghanima katika Waislamu waliopambana katika vita, anaona mbona hichi kifaa ni kizuri sana, hichi inabidi nikipate, kwa sababu kikiingia katika system ya mgao naweza nikakikosa. Kwa anafanya khiana katika ghanima iliyopatikana, kapendezeshwa na kitu fulani, kama ni silaha ameiona ni nzuri, anataka aimiliki yeye. Kama ameona kuna kitu kizuri, mavazi mazuri, anaona haya mavazi mimi nitakuwa niwe nayo. Kama ni chochote anachoona kwake kina manufaa na hataki mwingine akipate, anahisi ikifanyiwa taksimu hii ghanima ikigawanyika, Mtume akiigawa hii, kila mmoja apate fungu lake, na weza nikakosa kile kitu. Kwa anafanya udanganyifu, anaenda anachukua kile kitu anakificha. Kitendo cha kusifika na sifa hiyo kwa mtu ambaye kapambana katika vita, tayari huyo hahesabiki shahidi dunia wal akhirah. Huyu hahesabiki kuwa shabaha yake ilikuwa ni kutetea dini. Huyu anahesabika shabaha yake ilikuwa manfaat binafsihi au linafsihi, manfaa yeye binafsi, awe na manufaa ya kwake binafsi. Ndio sababu impelekea kuchukua kitu katika ghanima iliyopatikana na kuficha, alafu bado anasubiri mgao wa sawa kwa sawa ambao utapatikana katika hiyo ghanima. Wakati watu wanatoka na fungu lao walilogawiwa, yeye anaenda pahala alipoficha kitu chake, anachukua aunganisha katika fungu ambalo tayari kagawiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kitendo kama hicho inakuwa ni tayari kimemtoa katika sifa za shuhada lillahi ta'ala. Kwa hiyo ikaja mpaka aya kukemea tabia kama hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yaghlul, yoyote atakayesifika na sifa ya udanganyifu wa kuficha kitu katika ghanima, yati bihi Allah, yati bihi, hicho alicho kificha, siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala anamfedhesha nacho kuwa tayari hichi ni kitu ambacho kilipatikana katika ghanima, lakini wewe ulienda kukichukua na kukificha, na baada ya watu kuondoka na mafungu yao ukaelekea sehemu ambayo tayari ulikuwa umeficha kitu chako, ukakichukua ukakiweka. Hapa tunajifunza si tu katika jihad, tunajifunza mazingira ya ujumla. Tuna jambo letu sisi Waislamu, tuna kitu tumekusanya, hichi tulichokusanya au kiwango tulichokusanya tunatakiwa tugawane.
Kila mmoja apate fungu lake. Baada ya hapo mtu anaona bwana, kama kuna fungu hapa na ndio likatwe tu pembeni, likae pembeni. Ipo kiasi gani hapa? Hapo kuna milioni 2. Hebu chukua kwanza 500,000 weka pembeni. Inabaki 1,100,000. Hii 1,100,000 ndio watu tutagawa, kila mmoja atapata fungu lake. Alafu hii 500,000 iliyobakia pembeni watagawana wawili ambao tayari wanajuana kabisa, siko pembeni na hakuna wengine wanaojua. Baadaye katika mahesabu naambiwa pesa iliyopo ni 1,100,000. Kumbe pesa iliyopatikana kwa ujumla ni milioni 2, lakini 500,000 zimewekwa pembeni. Kwa kuna wawili hapo au mmoja yeye binafsi kaona vipi ni yani milioni 2 kabisa niweke hadharani? Hapana, 500,000 kidogo pembeni. Na hii pia mpaka katika mirathi inajitokeza. Hasa wale watoto wakubwa ambao tayari wameshafanya miamala na mzee, wanajua kabisa benki kuna kiasi gani. Alafu mzee ndio alikuwa mgonjwa, kaondoka duniani. Sasa yule kaka wa family anajua kabisa katika akaunti kuna kiasi fulani, kuna milioni 5. Chukua milioni 2 kwanza, anahamisha katika akaunti yake. Na watu wanajua bidhaa za mzee akaunti kuna kitu. Kaka akiulizwa kuna kiasi gani huko, anasema huko kuna milioni 3. Kumbe kulikuwa kuna milioni 5, milioni 2 kashachomoa kashaweka katika akaunti yake. Hii ni ghil. Pia huu ni udanganyifu ambao pia bado utamganda mtu katika kitu alichokifanya. Kwa hiyo haihusiani tu kwa waman yaghlul ni jihadi tu peke yake, hapana. Kwenye miamala mingine pia inafungamanishwa jambo hilo. Huyu ni shahidi dunia. Kwa hiyo kama atasifika shahidi yoyote alionekana kafariki katika vita, lakini alisifika na sifa hiyo ya udanganyifu, tayari huyo kashatoka katika daira ya malipo. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, shahidu dunia man mata mudbira, ni mtu katoka nyumbani, nia ni kupambana fi sabilillah. Baada ya kufika katika uwanja wa vita kaona mbona wenzangu wanauawa sana hapa? Hii sio sehemu ya kuvumilia hii. Mbona kama mashambulizi ni makali? Mbona kama tunashambuliwa sana? Anageuza njia, huyo akimbia nyumbani. Kile kitendo cha kukimbia tayari aishatoka katika sifa ya almujahid, sifa ya ashahid, na ni kitendo ambacho pia kinakuja kudhoofisha wenzake. Vile ambavyo mlikuwa mpo watatu, ukigeuka hivi mwenzako hayupo, ukigeuka upande wa kushoto unaona mwenzako pia anakimbia, uko peke yako, huko anatokea adui, huko anatokea adui, huko anatokea adui. Unajua kabisa hapa tayari, ngoja tu nijisalimishe, sababu hawa ambao nilikuwa nao tayari washanikimbia, washaonyesha udhaifu. Kwa hata ile uhodari kuwa sasa huyu ni adui, ngoja nipambane naye, unaweza kujikuta unajitahidi lakini unatenzwa nguvu. Kwa hiyo kitendo hicho cha kukimbia kutoka katika uwanja wa vita, kwanza kabisa ni katika mambo saba ambayo yenye kuangamiza, madhambi saba yenye kuangamiza. Mtume alitaja watawali yauma zahf katika ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, Mtume akataja watawali yauma zahf, ni siku ya vita, kila mmoja anatakuwa kunusuru imani yake. Watu shafika hapo, alafu mmoja au wawili au watatu wakakimbia, wanakuwa wametenda madhambi makubwa, lakini wanakuwa wametoka katika sifa ya ashahid almaqsud, shahidi ambaye amekusudiwa katika dini. Walaalla kullu qatili fil ma'rikati lam yakun mukhlisan lillah fahuwa min ash-shuhada'i dunya. Na anasema huenda pia ikajitokeza mtu ambaye alikuwa anapambana katika vita akafariki, lakini akawa hakuwa na nia ya ikhlas, upambanaji wake haukuwa katika sifa ya ikhlas, huyu anahesabika shahidi dunia. Maadamu hakuwa na nia lillahi ta'ala, nia kwa ajili ya Allah, anatetea dini yake Allah, Basi innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Kafariki hakuwa na nia ya lillahi ta'ala, huyo anahesabika ni shahidi dunia. Fa idha kana al-ba'ith lahu laysa al-jihad fi sabilillah wa inma ashay'un min ashya'i dunya fa innahu la yuhram nafsahu min al-ajri wath-thawab fahasib bal innahu bidhalik yu'arrad nafsahu lil'adhabi yawm al-qiyamah. Sasa inapotokea kuwa mtu alikuwa akipambana kaonekana katika idadi ya watu ambao wanatetea dini ya Allah, ndio sababu imeenda katika maidani, katika viwanja, hahesabiki kukosa tu kuwa huyu sio shahidi, bali kuna kipengele kingine cha hatari zaidi kwake. Sio kukosa tu malipo kwa Allah, bali yuadhab, yuaqab, yuadhab, anapewa adhabu. Adhabahu Allah subhanahu wa ta'ala fi yawm al-qiyama, siku ya kiyama Allah anamwadhibu adhabu kali sana. Na hili ni tukio ambalo linapatikana katika Sahihi Muslim hadithi namba 3527, ambapo Abu Huraira anasema sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul inna awwala an-nas yuqda yawm al-qiyamati alayhi rajul istushhida fautiya bihi fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha qala fama amilta fiha qala qataltu fika hatta stashhadtu qala kadhabta walakinnaka qatalta liyuqalu jari'u faqad qila thumma umira bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi an-nar wal iyadhu billah. Hadithi anasimulia Abu Huraira kuwa huyu ambaye kafia katika viwanja vya vita, lakini nia yake haikuwa kutetea dini, alikuwa na nia nyingine. Adhabu ya kwanza ni kunyimwa malipo. Haishii hapo kuto kupewa tu malipo, bali kuna adhabu ya pili, kuadhibiwa motoni. Mtume anasema mtu wa kwanza kuhesabiwa, mtu wa kwanza kuhesabiwa katika malipo ambayo, yani matendo tunayotenda sisi wanadamu, matendo ya kwanza, hadithi inasema ni swala, la shak. Sasa ni nani anaanza? Sasa nani anaanza kuhesabiwa? Ni mtu ambaye aliuawa katika viwanja vya vita, aliuawa katika vita. Huyu ndio, hawa ndio watu wa kwanza kuhesabiwa hawa. Anaulizwa, lengo lako la kupambana katika vita ilikuwa nini? Anasema qataltu fika, nilipambana fika, manake kwa ajili yako wewe Allah, kwa kutekeleza amri yako wewe Allah, hata istushhitu, mpaka nikawa uwawa, manake nikawa shahidi ambaye kapatikana katika vita hivyo. Manake nilipambana, nilijitahidi mpaka nikauawa. Jibu alilompatia Allah amesema qataltu fika. Hapo ni huyu mwanadamu aliyeuawa katika vita na Allah mwenyewe, alafu ni katika sehemu ya mahshar, watu wote wamesimamishwa hapo. Sasa kila mmoja anasubiri hesabu yake. Shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ishapatikana, ndio ile zoezi endelevu linapatikana. Wanaitwa hawa mashahidi hawa waliouawa katika vita, wanaulizwa, he, mpaka unauawa ilikuwa kuwaje? Ndio wanasema tulipambana kwa ajili yako mpaka tukauawa. Allah anamjibu huyu shahidi mmoja baada ya mwingine akisema kadhabta, umesema uongo. Walakinnaka, Allah sasa anampatia jibu, walakinnaka, lakini wewe, katalta li an yuqala jari'u, wewe ni kweli ulipambana katika vita, lakini lengo la kupambana wewe katika vita ulikuwa una nia maalum kabisa ya kutaka kuitwa huyu ndio komando wa vita. Ukisikia kamando wa vita, kamanda mwenyewe mwenye kujua vita vya jangwani, Sahara, Basi ulikuwa na nia hiyo, ulitaka watu wakujue we ni nani, mpambanaji hodari, unatisha. Allah anamjibu hivyo, kisha anamwambia faqad qila, bila shaka sifa hiyo uliipata, uliambiwa. Maana baada ya kutoka katika vita watu wakasema, unajua tulikuwa tukutarajii kama una uwezo wa kupambana hivyo, kumbe we hatari sana, umefanya jambo la muhimu sana. Kwa unakusanya watu watatu watatu, wanne wanne, unakusanya tunalaza. We noma. Hasa hiyo sifa hiyo ndio kichwa chake kilikuwa kinataka kusikia hivyo, masikio yake alikuwa anataraji asikie hivyo. Allah anamwambia faqad qila, bila shaka hiyo taarifa uliambiwa. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi nar. Sasa baada ya tukio hilo Allah anaagiza malaika, shikeni huyu. Yani unashikwa sehemu ya, tuchukulie mfano kwenye shingo, alafu unaburuzwa kupitia uso. Unataka kushika vizuri hapa shingoni, kuinamisha kwenye sakafu ya ardhi, alafu anakuburuza hivi kupitia uso, ndio uchukuaji watakaochukuliwa hawa watu. Allah atuepushe na hii sifa mpaka motoni. Kwa hiyo si kila aliyefia vitani atapata ujira wa shahidi. Kila aliyefia vitani nia yake ndio itakayo mpa msaada. Nia. Na hapa sisi pia suala hilo hilo la nia linatuhusu katika utendaji wetu. Utendaji wetu, matendo yote tunajifahamu kuwa haya takaruban ila Allah, ni matendo tunayafanya kwa kujikurubisha kwa Allah. Yaani mtu akiliona tendo anasema mtu wa kheri huyu, huyu ni mtu wa kheri. Katika swala mashallah, katika utoaji mashallah, usomaji wa Qur'ani mashallah, uko vipi na majirani zako mashallah. Yaani hakuna jambo ambalo linafahamika takaruba ila Allah subhanahu, wewe unaonekana uko vizuri. Nia yako ndio itakayokuponza. Kwa sababu katika swala wapo ambao wanasali ili wakipatwa na matatizo hasa hasa ya maafa wasije wakatengwa. Huyu ni mwenzetu bwana, kila siku tuko naye msikitini, basi ile zoezi linafanyika kwa haraka kwa sababu tunamuona kila siku msikitini. Kwa hiyo ikiwa mtu anasali ili atakapopata matatizo nyumbani hasa ya maafa aweze kusaidiwa kwa haraka, abadilishe nia mapema. Na mwingine ikiwa anatoa ili katika utoaji wake afahamike katika mtaa kuwa mashallah jawadun, katika mtu mkirimu wa mtaa, mkirimu wa sehemu hii ni fulani, mwende fulani. Ukifika jambo lako limeisha. Alhamdulillah, kuna hizo ni sifa nzuri, lakini nia yako ni ipi? Hicho ndicho kitakachotubeba. Darsa tunazitoa sisi mashehe ulama, tunatoa darsa, lengo ni nini? Ikiwa tunatoa hizi darsa kwa lengo na sisi tupate hizo sifa, tumepoteza muda na adhabu pia tutaipata, na Allah atuepushe na sifa kama hizo. Kwa lengo la darsa kama hizi iwe ni katika sifa aliyoitaja Allah, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Almu'minun wal mu'minat ba'duhum awliya ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna madha wa yuqimuna as-salah. Tukiishi katika mfumo kama hii itakuwa ni kheri kwetu, lakini nia zikienda sehemu nyingine, hapo itakuwa ni mtihani mwingine. Kwa hiyo huyu shahidi dunia kilichomponza, tumeona sifa kuu mbili. Sifa ya kwanza kusifika na sifa ya udanganyifu katika ghanima iliyopatikana, na sifa ya pili ni kukimbia vita, lakini sifa nyingine ni nia yake. Sifa ya tatu ambayo inamgharimu shahidi dunia, alielekea katika vita si kwa ajili ya Allah, alielekea katika vita akiwa na lengo lingine.
Tuishie kwenye huyo shahidi namba 2, shahidi dunia, tuangalie shahidi namba 3. Huu shahidi namba 3, na hapa ndio mwendelezo pia wa somo letu, shahidul akhirati, shahidu wa akhira. Ni nani huyu shahidul akhira? Huwa man athbata lahu shari'u ash-shahada. Shahidul akhira ni ambaye sheria Allah subhanahu wa ta'ala anayepitisha sheria, ashari'u huwa Allah, ni ambaye yeye mwenyewe kamthibitishia ushahidi nini? Ash-shahada. Walam tajira alayhi ahkamuha fi dunya, ay annahu kabaqi al-mauta yughsalu wa yukfan wa yusalla alayhi wa yudfan. Huyu ni shahidi yupi? Ni Allah kapitisha katika sheria yake kuwa huyu ni shahidi, na ahkamu zake za kidunia zikafungamanishwa kama ambavyo inatakiwa afungamanishiwe au atekelezewe. Yani anahesabika kabaqil mauta, yani kama maiti wengine vile ambavyo huyu shahidi anatakuwa aoshwe, anatakuwa avishwe sanda, anatakuwa aswaliwe na azikwe. Tofauti na huyu shahidi namba 1 huyu na namba 2. Ni nadra kujua kabisa huyu ni shahidi ambaye Allah hajamkubali. Kwa hiyo kama ni shahidi amefia katika vita, hawezi akaoshwa, sawa eh? Havishi sanda. Lakini huyu namba 3, huyu anatakuwa aoshwe, huyu anatakuwa avishwe sanda, huyu anatakuwa aswaliwe, huyu anatakuwa azikwe. Tofauti na wale waliofia katika vita. Waqad ja'alahum ash-shari'u fi hukmi shuhada, pamoja na kuwa anatakuwa aoshwe, avishwe sanda, asaliwe, azikwe, sheria ya Kiislamu inamuhesabu kama shahidi. Li khalasatil khair ittasafu biha. Kwa nini ametambulika sheria inamzingatia kama ni shahidi? Kwa jambo kheri ambalo kasifika nalo, au limusibatin asabatuhum, au kwa msiba uliowapata, fakadu fiha hayatihim, katika msiba huo ikawa ni sababu ya kukosa kuendelea kuishi kwao. Kwa unasema sheria imewazingatia huyu shahidi al-akhira, sheria imempasisha kuwa ni shahidi kwa sifa kuu mbili. Sifa ya kwanza kwa jambo la kheri walilofanya. Sifa ya pili kwa mtihani uliowapata, mtihani huo ikawa ni sababu ya kifo chao. Waqad dhakara al-ulama binaa ala ma warada min ahadith anna shuhada al-akhirat kathirun addaha Suyut 30 wa awsalaha ba'dhuhum ila 50. Sasa hawa shahidul akhirah wanachuo wamejengea hoja kwa dalili zilizopatikana kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anna shuhada al-akhirat kathirun, kuwa mashahidi hawa shuhada al-akhirah, mashahidi wa upande wa akhira ni wengi sana. Imam Suyut kahesabu hawa shuhada al-akhirah wanafika 30, na baadhi ya wanachuo wakahesabu kuwa shuhada al-akhirah wanafika 50. Katika hao wakaanza kuwataja talibu shahadat, mtu ambaye wa kwanza kabisa anahesabika naye ni shahidi, ni mtu ambaye kaishi katika maisha dunia, lakini lengo lake, nia yake siku zote Allah amwafikishe kuwa na yeye katika mashahidi. Mtafutaji wa shahada mwenyewe ana nia awe katika orodha ya wale ambao watafariki katika mazingira ya ushahidi, shuhada. Anaitafuta mwenyewe hiyo shahada, anaitafuta talibul shahadati. Wal mat'un. Mat'un ni mtu ambaye kavamiwa, kachomwa kama vile mishale au mikuki, ikawa ni sababu ya yeye kuondoka duniani. Matbun. Matbun ni mtu ambaye kafariki kwa ugonjwa wa tumbo. Tumbo, sehemu kubwa ya maradhi kwetu sisi wanadamu ni tumbo. Unaweza kuwa unatembea unaonekana mzima, lakini tayari ushakuwa mgonjwa. Ni muda tu mchache unasikia hali inabadilika tumboni, na kuanzia hapo ukiletewa maji hutaki maji, ukiletewa chochote hutaki, ukiletewa chakula hutaki. Hali imebadilika. Mtu alikuwa ameandaa chakula chake vizuri mwanzo mpaka mwisho na ana hamu nacho vizuri, chakula kiko tayari, sasa kimebaki tu kupewa salamu ya mikono. Hapo tumbo linaanza tafrani, hicho chakula kitaliwa? Hakiliwi kama ambavyo alikuwa na nia ya hicho chakula. Kwa mtu ambaye kafariki kwa ugonjwa wa tumbo, huyu anaitwa shahidu al-akhirah. Al-ghariq. Al-ghariqu ni mtu ambaye kifo chake kimempata katika changamoto za maji. Alikuwa katika meli, alikuwa katika feli, alikuwa katika markab, ndani ya ziwa, ndani ya baharini, imepatikana tafrani ya maji, kazama, kafia majini. Huyu katika Uislamu anahesabika shahidul akhirati, sahibul hadmi. Shahidi mwingine shahidul akhira ni mtu ambaye yupo nyumbani kwake, ghafla tetemeko la ardhi limejitokeza, alivyokadiria Mwenyezi Mungu, nyumba zimeporomoka na watu walikuwa wanaishi ndani ya hizo nyumba wamefukiwa na vifusi, na imekuwa sababu ya kufariki kwao. Sababu hizi nyumba zinajengwa, kuna nondo, nondo imeshuka inafika katika mazingira ya koromeo. Ukiachana tu nondo, kuna tofali hizi. Hizi tofali ziporomoke, alafu ndio miili yetu haina sifa ya ustahimilivu kuwa tofali zote za katika hili jengo hata zikimporomokea mwanadamu bado atakuwa ipo hai ipasavyo. Hapana, miili yetu ni dhaifu. Ndio kisa ambacho wapenda kuzungumzia mtu ambaye kapita kaona mbona maboga haya matikiti yapo chini, matunda makubwa yenye ladha nzuri, halafu yako chini tu ya ardhi, matunda madogo madogo kama vile embe tu tunaona matunda yako juu. Yaani yeye anafikiria ingempendeza, yani anafikiri kama vile ingempendeza Allah hata haya maboga haya matikiti na yenyewe akawa juu juu hivi ananing'inia kama maembe yanavyoning'inia. Mtu akifika pale kwenye embe anachuma kidogo anapata ile ladha yake. Anafikiria hivyo. Yaani anaona kama vile mbona kama hikma ya Mwenyezi Mungu hapa kidogo kama ya upendeleo fulani hivi. Maembe yako juu hivi yananing'inia, alafu matikiti tena yana ladha mazuri nini, yako chini tu yamekaa. Kafika chini ya mti wa embe, kahisi uchovu kidogo, hebu nipumzike kidogo hapo. Sasa Allah anakuja anampatia hikma kwa nini yale matunda mengine makubwa yanakuwa hapo chini. Embe moja limetoka huku kwenye shavu. Kiliangalia sasa. Anahisi maumivu. Sema kama tu ili embe dogo limetoka hivi kidogo nahisi maumivu. Laiti tikiti ile na ambalo nilikuwa nafikiria lingekuwa juu ndio hivi lingenishukia hivi, sijui ningekuwa na hali gani. Akaona Allah Subhanahu wa Ta'ala kweli ana haki ya kuabudiwa na kupewa heshima yake kama Mwenyezi Mungu ipasavyo. Akapata ibra na akapata majibu hapo kwa hapo. Na ni kweli ukifikiria saizi kuna unaweza pata tikiti lingine meza hii haitoshi, na tikiti mingine imekuwa makubwa kweli kweli. Sasa ndio angekuwa juu alafu umepumzika chini ya mti limeshuka. Kufikia katika hali ya kichwa, katika hali ya sikio, maumivu yake ingekuwaje?
Tunaendelea. Sasa huyu kaporomokewa mwanadamu, alikuwa ndani ya nyumba yake, kaporomokewa na nyumba yake, amefariki. Na hiyo hali inajitokeza na sisi ni mashahidi, na tunaangalia pia katika vituo vya habari, watu wengi wanafariki kwa kuporomokewa na majumba yao kwa sababu tetemeko ambazo zinakuwa zimejitokeza. Wa sahib dhatul janb, sahib dhatul janb anasema ni sehemu ya ugonjwa wa tumbo, lakini ugonjwa ambao unakuwa na sifa ya uvimbe. Kuna maradhi ya tumbo ambayo umuma yanafahamika, lakini kuna sifa ya uvimbe. Au mwingine unasikia mapafu yamefeli, mwingine anakuambia figo zimefeli. Hii ni hususia katika hayo maradhi. Sasa wakatolea mfano baadhi ya ulama, mtu katokewa na jipu kubwa sehemu ya ubavu wake, tiba zimefanyika lakini bado mpaka umauti ukamdiriki. Nasema huyu anahesabika katika shahidul akhirah. Mwingine anayefuata, walmar'atu tamutu bin nifas, mwanamke ambaye umauti unamdiriki katika hali ya nifas. Ikitajwa nifas, manake ni mwanamke ambaye amepatwa na nifas baada alwilada, kajifungua mtoto. Katika hali ya kujifungua mtoto damu zimemtoka mpaka imekuwa sababu ya kifo chake. Na mwingine katika hali ya kujifungua, madaktari wanatoa taarifa, huyu kujifungua katika hali ya kawaida haiwezekani, huyu anatakiwa afanyiwe upasuaji, afanyiwe operation. Akifanyiwa upasuaji huo tayari inakuwa ni sababu ya kifo chake. Mtoto anatolewa na mama, tunapata taarifa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bila shaka hizi taarifa tumezipata Hata kama si kwa mwaka huu, labda miaka iliyopita. Wasikia mama mmoja akajifungua mtoto wake kafariki, mwingine akafanyiwa upasuaji mtoto kabaki, mama kaondoka. Kafa katika hali ipi? Ya nifasi. Katika Uislamu huyu anahesabika ni nani? Shahidi. Lakini ulama wakasema kuhusu huyu ambaye kapatwa na umauti katika hali ya kujifungua, kwanza awe ni mwanamke aliyeolewa, maanake yupo katika maisha ya ndoa. Ikiwa mwanamke kazini alafu ndio kafikia katika hali ya kujifungua, kifo chake kikawa kimefungamana na zina, ulama huyu hawamuhesabu kama ni shahidi al-akhirah. Kuwa huyu aitwe shahida? Hapana, kwa sababu kaenda kinyume na utaratibu. Na hapa wakaeleza pia hivi vipengele vyote hao wote ambao tuliwataja, ili wahesabike ni mashahidi, wanatakiwa wawe na sifa moja kwanza, sifatul Islam, wawe ni Waislamu. Maanake ikiwa mtu anania kuwa apate shahada, lakini mwingine ndio huyo kachoma kashambuliwa, mwingine ndio huyo alikuwa katika safari ya maji moto umemdiriki huko, mwingine alikuwa katika nyumba yake, nyumba imemporomokea, lakini hakuwa Muislamu, huyo hahesabiki kuwa ni shahidi. Shafaa ya shuhada, na hawa shuhada sifa zao ni zipi? Tumeona alulama wamewagawa shuhada katika makundi matatu. Kundi la kwanza shahidu dunia wal akhirah, alafu kundi la pili shahidu ad-dunya, na kundi la tatu shahidu al-akhirati, ambapo ndio kipengele tunazungumzia huu shahidu al-akhirah ni shahidi yupi? Ulama wamesema kutokana na adila zilizothibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apelekea idadi hii kuwa kubwa. Imam Suyuti kahesabu takriban shuhada al-akhirah wanafika 30, Na baadhi ya wanachuo wakasema shuhadaul akhira wanafika 50. Hasa tunaangalia baadhi ya mashahidi walioainishwa. Tumeona talibu shahadati wal mat'un wal matbun wal ghariqu wa sahibu al hadmi wa sahibu dhati al janbi wal hariqu. Hichi kipengele tulikuwa tumeruka, Sheikh anakumbusha, Allah mlipe kheri. Al hariq ni mtu yupi? Ni mtu ambaye umauti wake umemdiriki katika hali ya kuungua. Alikuwa yupo nyumbani, imepatikana short, maana tunapenda umeme, lakini pia umeme ni sehemu ya mtihani kwetu. Short ikipatikana, wapo waliofariki kupitia umeme, lakini hatuwezi kusema kwa sababu umeme ni short basi hatuhitaji tena umeme. Hapana, mwanadamu hivi vitu anavihitaji, lakini kinachotakiwa ni kufanyaje? Alhadhar, kuchukua tahadhari, hasa wakati tunapoelekea kulala. Kuna baadhi ya wanadamu wana tabia wakati wa kulala ndio wakati wa kuchaji simu. Yeye kalala, alafu simu anaiacha iendelee kuijaza moto kidogo, kwa sababu kesho atamka alfajiri mapema, siamke simu haina moto. Hili ni jambo hatari, maashara almuslimin. Katika usia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuzima moto mwanadamu anapotaka kulala. Na hili ni tukio lilitokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyumba ya sahaba iliungua. Mtume kafika pale, alisikia ukelele, afika pale akakuta kweli nyumba imeungua. Chanzo ni moto. Wamepika, wameacha moto hawajazima, wakiwa wamelala, itokea cha kutokea, kama Allah alipitisha upepo mazingira kama hayo, nyasi zimedondokea hapo, moto ukanawiri ukapendeza mpaka ukashika mazingira mengine, na ikawa sababu ya kupatikana na tatizo kama hilo. Masahaba ule ukelele waliusikia, wakitoka wanakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anawaeleza ashatoka kwenye tukio. Lakini kupitia tukio kama hilo, Mtume akawa ametoa agizo, watu wanapotaka kulala wahakikishe wamezima moto. Sasa mtu anaweza kusema ni moto tu ule wa jikoni. Umuma hata umeme ni moto. Sekta hizi za kuchaji, sisi tunataka kulala ndio tunaweka chaji hapo, na vijana wengine wanavuka mpaka mipaka, kwa sababu yuko peke yake, yeye yuko na simu, basi ana chaja ndefu ambayo akiweka hapo inakuja mpaka kitandani. Yaani simu inachajiwa ipo kitandani kwake, yeye kalala hapo, simu iko hapo. USB yake ni inamwezesha yeye kuweka hapo kwenye chaji mpaka kitandani. Hili ni jambo la hatari zaidi. Kwa hiyo alhariq ni mtu kadirikiwa na mauti katika mazingira ya moto mpaka anafariki, sababu ilikuwa ni moto. Kwa hiyo tunatoa taarifa au ukumbusho, chaji tutumie, lakini sio muda wa kulala ndio tuache switch on ziko wazi eti simu zinachajiwa. Hapana, tukua tuzime. Ni vizuri unachaji na wewe macho yako yako hadhi, kwa sababu tumekuwa mashahidi pia, baadhi ya vifaa vimekuwa sababu pia vinawaka kabisa moto. Unaona kabisa kifaa hichi cha umeme kinawaka moto na wewe unazima. Sasa ndio umeshalala, kinawaka moto, umeshalala, inakuwa mtihani mkubwa zaidi. Mwingine anakuambia hivyo ni vifaa tu feki, hichi cha kwangu ni original kabisa Sheikh. Hivyo hivyo original hivyo hivyo vyenyewe vimepata matatizo sababu vimetengenezwa na mwanadamu. Hivyo vimetengenezwa na mwanadamu, kasoro haziwezi zikakosekana. Kwa hiyo tusibeze. Huyu mtu anahesabika shahidi. Kisha tukamwangalia mwanamke ambaye kafia katika hali ya nifasi, na wanachuo wanasema awe katika maisha yake ya ndoa, asiwe katika hali ya uzinifu. Kadanga mpaka sasa imepelekea yeye kupata ujauzito, amepelekwa hospitalini kwa ajili ya kujifungua, umauti umemdiriki katika mazingira kama hayo. Huyu ni Asia.
Amefariki lakini bado ana mtihani mwingine mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal maktulu duna malihi, shahidi mwingine katika shahidu al-akhirah ni mtu ambaye kavamiwa hata barabarani, nyumbani, mtu anakwambia nipe hiyo simu, toa simu, toe simu ya kwako, unajifanya mbabe eti, toa. Yaani mtu anatoa amri utafikiri yeye ndio alikupa pesa ukanunue hiyo simu. Toa hela, nikupe hela za kwako, sikupi. Tanjua leo mapambano yameanza. Katika mapambano sahibul jawala au sahibul mali kazidiwa nguvu mpaka kauawa. Huyo katika Uislamu ni shahidi. Lakini pia wal maktulu duna madhulamatihi, kadhulumiwa kitu chake katika kudai haki yake. Ardhi, vifo vingi vimepatikana kupitia ardhi. Mtu anasema hii kipande cha kwangu hichi shekhe amefanyia dhulma. Sasa mtu mwingine aliyenunua hapo labda sahibul mali kaonekana sonko anazo. Sasa ukimfanyia vurugu wanaweza kuletea tu kikosi cha watu wakakuadabisha, wakakukalisha kimya, au wakati mwingine sasa mazingira wewe pia mwenye haki akapelekwa jela. Sio eti wote walioko jela eti wote ni madhalimu, hapana. Wengine wamefikishwa jela kwa sababu ya haki zao tu binafsi, ila kwenye kuitetea hiyo haki yake akatenzwa nguvu kwa sababu pesa, amefikishwa huko. Na wengine mpaka wameuawa kwa kudai haki zao. Kweli si kweli? Mtu anadai haki yake, katengenezwa mazingira ya kichapo, kapigwa mpaka ameuawa. Katika mazingira kama hayo, huyo ni shahidi, shahidul akhirah. Au kutila duna dinihi, kifo chake kimepelekea, alikuwa kinatetea dini yake, kapita sehemu watu wanaisema dini yake vibaya, dini yake ya Kiislamu wanaisema vibaya, akaona hapana, ajenge hoja. Katika kujenga hoja watu washapata hamaki, wamemvamia, wamempiga mpaka wamemuua. Kuna watu tunaangalia mpaka katika sehemu za vituo hivi vya habari, hasa hasa katika matukio ya kuchomwa Qur'an, watu wanaumia, watu wanaona kwa nini tunafanyiwa hivi, kwa nini sisi? Hasa mtu anapata hamasa ile kuhamaki, kwa nini Qur'an ichomwe? Kapigwa mpaka kauawa, kwa anatetea dini yake, alikuwa anatetea imani yake. Huyu ni shahidul akhirah, huyu ni shahidul akhirah. Au ahlihi, au watu wake, hasa mke. Mtu kavamia nyumba anataka kubaka mke wa mtu, yaani mtu akamwambia wewe toka hapa, yani tupishe na yani afu tuachie mke wako. Yaani baba, mimi mwenye familia ananiambia nitoke kwenye nyumba yangu alafu mke wangu mbaki naye, haiwezekani. Mapambano yameanza, wamemtenza nguvu, wamemuua. Alikuwa anapambana kwa ajili ya kutetea haki yake na heshima yake kwa mke, kauawa. Huyu ni shahidul akhirah. Wapo ambao walitenzwa nguvu kwa sababu wake zao wameonekana ni wazuri na watu wanawahitaji. Kisa miongoni mwa kisa tulichozungumza cha Nabiyullah Ibrahim. Make yule jamaa na ujeuri wake katika utawala, yanaona kila mwanamke mzuri basi ni haki yake yeye. Na watu wameshamfikishia taarifa, tumeona mwanamke hapa katika mji wa Iraki hapa Misri, subhanallah, sio Iraki, Misri. Hatujaona mwanamke mrembo kama Sara. Kaambia haina shida, kamleteni, mtakaye mkuta muulizeni nani yake. Akisema ni mume wake, uweni.
Ibrahim na yeye kashasoma mchezo, hawa watu watawala ni waovu sana. Kaambia bana, haina shida. Wakikuuliza tu watu mimi nani yako, wewe sema huyu ni kaka yangu. Na yeye akaulizwa huyu nani yako, dada yangu. Akachukuliwa Sara akapelekwa. Maana kama Ibrahim pale angesema ni mke wangu huyu, pale walikuwa naua. Sababu ashatoa agizo, akisema tu ni mke wake uweni. Sasa wapo ambao wamevamiwa, wanataka wake zao wabakwe. Akasema hapana, mtambakaje mke wangu mbele ya macho yangu? Anapambana naye. Katika kupambana amemtenza nguvu, amemua. Huyu ni shahidi. Mwingine au damihi, binafsi tu. Yaani mtu hataki mali yako wala hataki nini. Yeye anachotaka akuue tu. Yeye shida yake ni nafsi yako. Si bana, sisi tumefika hapa ni wageni wako. Hapa sisi hatutaki mali yako wala hatutaki mke wako wala hatutaki binti yako. Sisi tunachotaka tu nafsi yako. Sio taarifa ya habari, ndio taarifa yenyewe tushakufikishia. Akiamka na kofi nini, kweli hawa wako serious, wanataka kuniua. Mara bastola hiyo hapo ishaonyeshwa. Na yeye anajihami. Katika kujihami amezidiwa, ameuawa. Kwa wapo vipo viumbe duniani havitaki mali, havitaki nini. Nataka wewe tu, unataka sisi tukuue. Yaani labda umeona wewe ni kikwazo katika mipango yao, ni kikwazo katika jambo wanalofikiria. Sasa ili tufikie hili lengo, watu wasema kuna nzi mmoja yuko hapa katikati. Nzi nzi gani tena huyo? Si yule jamaa anajifanya kila kitu anakijua. Yaani mwanadamu anafananishwa kama nzi. Yaani unapewa jina nzi ili uwawe kirahisi. Na watu wanatoka pale na somo kuwa huyu nzi kumbe kweli ni nzi kweli. Yaani hawaji kwako kama wewe ni mwanadamu, wanakuja kwako kama wewe ni nzi, nzi ambayo unatibua mipango yao. Kwa hawana mpango na mali zako wala hawana mpango na wake zako wala watoto wako. Wenyewe unaona tu wewe ulishakuwa nzi, na nzi ambaye unatibulia mipango yao, basi wakuondoe. Hasa katika kujihami ametenzwa nguvu, ameuawa. Huyu ni shahidi. Sasa tupende tuishie hapo, alafu tuingie katika dalili zao, na muda haututoshi. Tutatosheka kwa leo hapa, kisha tukipata wasaa tungependa tupate dalili zao, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Dalili ni ipi inayomthibitisha kweli ni shahidi? Insha Allahu Taala kipindi kijacho Allah akituafikisha tukiwa katika hali ya uhai. Kama kuna mtu ana swali aulize, kama hakuna tuingie katika ibada. Naam, karibu.
Yake ni tauhidi, ina maana huyu mtu anakuwa ameshaingia katika Uislamu.
Naam.
Lakini tunaona tena hapa mbele kwa neno ambao tahir. Sasa nilikuwa nataka kupata ufafanuzi hapo, haya maneno mawili yakikutana sehemu moja inakuwa maana gani?
Naam. Mashallah. Yeye anauliza swali, yani anataka ufafanuzi katika shahidi wa kwanza. Tumesema almuslim, almukallaf, at-tahir. Sasa na mtu akishakuwa Muislamu, manake Uislamu huwa al-istislamu lillahi ta'ala bitawhid wal inqiyadu lahu bita'a wal khulus min ash-shirk. Sasa hapa kimekuja kipengele cha at-tahir. Haya maneno yanapokuwa yamekutana inakuwa kuwaje? Inakuwa katika hali ya taukid, kutilia msisitizo. Kuna taukid maana na taukid lafdhi. Sasa huyu Muislamu mkallaf, lakini awe msafi, aishakuwa Muislamu, manake anaweza kuwa ana baadhi ya mapungufu, sawa katika akida yake. Ni Muislamu lakini bado anaonekana ana nukusani, ana mapungufu, mapungufu ambayo hayatakikani yeye kusifika nayo. Sasa ikatajwa atahir, manake awe ametoharika na tabia hizi za kishirikina. Baadhi tunasali lakini wanairizi mfukoni, inatokea itokee. Wapo wanadamu wanasali lakini bado wanahirizi, bado huyu hajawa tahir katika ukamilifu wake, sawa?
Kwa hiyo huyu al-muslim al-mukallaf atahir, manake sehemu masuala ya ushirikina, akida yake iwe salima, iwe imetakasika na mapungufu kama hayo. Yani huo kwa kifupi tunasema ni uchafu. Kwa hiyo utamkuta mtu anasali akiwa katika hali ya afya njema, sifa ushirikina anaisikia tu kwa wengine, lakini ni Muislamu huyo huyo akiwa katika misukosuko anaambiwa, wewe unasema kama ni Muislamu, eti Qur'ani ndio kila kitu. Hapa sasa tutakuona, twende huku. Waislamu wengine anapia majirani zake, twende huku, kwa sababu anaona kweli hili tatizo hili nikiendelea kulivumilia hapa hapa na mambo yatakaa vibaya. Ananyanyua na yeye mguu wake, anapelekwa mazingira mengine, tiba ambazo zipo kinyume na Uislamu. Na hizi ni changamoto zinatupata wanadamu. Muislamu akiwa katika afya yake njema atasema ushirikina hufai, ushirikina hufai. Akishasibiwa na jambo anasema wewe hujakuwa hapa duniani, hujakuwa. Allah tuepushe na sifa kama hizo, tubaki katika akida salima, katika hali ya afya na katika hali ya maradhi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa jazakumullahu khair.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.